Were the worst sort of vandal, acting without care of cost or harm to those they affected.
Is he a hacking mastermind? Police officials tell CNN they're trying to determine if the teenager is connected to any potential hacking group.
The boy who hacked NASA and Pentagon.
Jonathan James, genius wa kompyuta aliyefanikiwa kudukua taarifa za siri za NASA, mamlaka zikamaliza pesa nyingi kumsaka kila kona ya Marekani, hata walipompata hawakupata walichokitaka. Kijana huyu wa miaka 16 alihusishwa na uhalifu wa hali ya juu wa kimtandao, high profile cybercrime, kutoka kujifungia chumbani na kucheza video games mpaka kudukua meseji zaidi ya 3,000 za idara ya usalama wa Marekani na zaidi kuingilia mifumo ya shule. Lakini msongo wa mawazo ulikatisha uhai wake mapema kabla hajafanya mambo mengine mengi makubwa zaidi. Leo katika makala hii ya teknolojia nitakueleza habari zinazomhusu kijana huyu Jonathan James kama nembo ya vijana wadogo ambao wanatamani kuijua teknolojia na madhara yake pindi inapotumika kinyume na malengo. Huko Miami, Marekani, kutoka kwa baba programu wa kompyuta na mama wa nyumbani, akazaliwa kijana jina lake aliitwa Jonathan James. Hiyo ilikuwa Disemba 12, 1983. Tangu enzi za ukuaji wake, kijana Jonathan James kitu pekee alichokipenda ilikuwa ni kompyuta. Kila aliporudi nyumbani kutoka shuleni, huwa alikuwa akimsubiria baba yake arudi kutoka kazini ili aombe kompyuta ya baba yake aanze kucheza video games. Alifanya hivyo kila mara mpaka wazazi wake wakahisi huenda kijana wao ikamletea shida, hivyo wakaamua kudhibiti baadhi ya tovuti asiweze kuzifikia. Yaani walifanya parental guidance kwa programu na tovuti ambazo walihisi zingekuwa hatarishi kwa kijana wao. Lakini mchovya asali hachovi mara moja. Kijana Jonathan baada ya kuona wazazi wake wamezifunga baadhi ya tovuti alizozipendelea kuingia, basi akaona ni heri atafute namna nyingine ya kuingia katika tovuti hizo. Hapo alianza kujifunza mwenyewe namna ya kuingia katika tovuti hizo kwa kupitia mlango wa nyuma, yani back door. Jonathan alikuwa mtundu kweli kweli. Yote alijifunza yeye mwenyewe akiutumia muda wake wa ziada baada ya kurudi shuleni. Baba yake alikuwa computer programmer, hivyo kwa mtoto kurithi vitu vya namna hii ni jambo la kawaida sana, na kwa vile wahenga walisema vya kurithi vinazidi, kwake Jonathan ilikuwa ni bandika bandua. Akiwa na umri wa miaka 15, Jonathan alianza kutumia jina jipya la mtandaoni ambapo alijiita Comrade. Jina hili alikuwa akilitumia kufanya mawasiliano na wadukuzi wengine kutoka sehemu mbalimbali duniani, huku akijifunza namna mbalimbali za udukuzi wa kompyuta. Kati ya muda huo, Jonathan alifanikiwa kudukua taasisi mbalimbali ikiwemo AT&T Bell South ambayo kwa wakati huo ilikuwa ndiyo kampuni ya mawasiliano inayoongoza ndani ya Marekani. Mamlaka zinasema kwamba Comrade alifanikiwa kudukua kompyuta za kampuni hiyo bila kuleta madhara yoyote kwa kampuni, na hata mwenyewe alipohojiwa alikiri kwamba alifanya hivyo ikiwa ni sehemu ya yeye kujipima aone kama kweli ameiva vizuri katika taaluma hiyo aliyojifundisha mwenyewe. Lakini kama nilivyokuambia, mchovya asali hachovi mara moja. Ilipofika Juni 1999, Jonathan aka Comrade akiwa katika harakati zake za kutafuta wapi akafanye tena majaribio yake, ndiyo akaangukia katika kituo kimojawapo cha NASA kilichopo Alabama. Kituo hiki cha NASA ni mahususi kwa ajili ya kuendeshea shughuli zote za NASA zinazohusu majaribio ya roketi pamoja na kufanya mawasiliano na kituo cha anga cha kimataifa International Space Station. Comrade kwa ufundi wake alifanikiwa kujipenyeza na kuingia katika mifumo ya kituo hiki cha NASA ambacho kwa makadirio ya wakati huo kilikuwa na mitambo ya thamani ya mamilioni ya dola za Kimarekani. Baada ya muda mfupi, wahandisi wa NASA waliweza kugundua kuwa mifumo yao ya kimtandao imeingiliwa na mtu kutoka nje, yaani mdukuzi, na hapo jitihada za kujinasua zilianza kufuatwa. NASA iliwachukua takriban wiki 3 kusafisha upya mifumo yao na kumjua nani ameingilia mifumo hiyo, huku wakiwa tayari wameshapoteza kiasi cha fedha zipatazo dola 40,000 kumtafuta muhusika. Baada ya jambo kuwa kubwa, NASA waliwahusisha FBI kwa ajili ya uchunguzi zaidi, na wakati huo Jonathan aka Comrade yeye hakuwa na mawazo yoyote ya kuwa anatafutwa na askari. Kazi yake ilikuwa ni kwenda shule na pindi atakaporudi usiku anaendelea na mambo yake yale yale ya udukuzi, huku akizani kuwa anachokifanya ni kitu cha kawaida.
Asingelijua kuwa hiko ni kitu cha hatari sana. Mchezo ulizidi kunoga. Kabla NASA hajafanikiwa kumgundua Jonathan, alizidi kutanua mbawa zake, na ilipofika Septemba 1999 alifanikiwa kudukua tena shirika lingine la kiserikali la DTRA, Defense Threat Reduction Agency, ambalo pia ni sehemu ya idara ya ulinzi wa Marekani. Shirika hili huunganisha barua pepe nyingi zinazoingia na kutoka ndani ya Pentagon. Comrade alipofanikiwa kuivamia seva ya DTRA, alichokifanya ni kuruhusu watu wengine kupata taarifa za mtandao, ikiwemo kusoma jumbe mbalimbali zinazoingia na kutoka Pentagon. Kiufupi, Comrade ndiye alikuwa middleman kati ya Pentagon na DTRA. Mbio za sakafuni huishia ukingoni, wahenga walisema. Miezi michache baadaye, idara nyingi za usalama za Marekani zilimuweka Jonathan katika rada zake, wakimtafuta kwa makosa ya uhalifu wa kimtandao. Haukuchukua muda mrefu, askari walivamia nyumba aliyokuwa anaishi Jonathan na wazazi wake, na hatimaye alitiwa nguvuni. Kwa kuwa Jonathan hakuwa anadukua kwa dhumuni la uhalifu, hakuwa na shaka kuwaeleza askari hatua zote alizokuwa akifanya mpaka kufanikiwa kudukua mifumo ya serikali. Habari zake zilisambaa kila kona kupitia vyombo vya habari, wakieleza makubwa aliyofanya mtoto wa miaka 16 tu. Jonathan aka Comrade alifikishwa kizimbani kama ilivyo kwa watuhumiwa wengine wa kesi za kawaida, na mahakama ikaamua kwamba kutokana na umri wake pamoja na dhumuni lake la udukuzi, basi angehukumiwa kifungo cha nyumbani kwa muda wa miezi 6 pamoja na kufungiwa matumizi ya kompyuta kwa namna ya kujifurahisha. Baada ya kutumikia kifungo cha nyumbani kwa muda mfupi, Jonathan alikamatwa tena na polisi kwa kosa la kuvunja sheria la kutumikia kifungo hiko, na baada ya kufanyiwa uchunguzi, damu yake iligundulika kuwa ina aina fulani ya madawa ya kulevya, ila mamlaka haikuweka wazi ni aina gani hiyo ya madawa ya kulevya. Kifungo chake kilibadilishwa na badala ya kutumikia miezi 6 nyumbani, sasa akaanza kuitumikia miezi 6 hiyo akiwa katika jela, tena jela yenye ulinzi mkubwa. Jonathan alitumikia kifungo chake na kumaliza, kisha akaruhusiwa kurudi tena mtaani, lakini maisha ya mtaani hayakuwa kama vile ambavyo yeye alitegemea. Vijana wengi kwa wakati ule walikuwa wamejiingiza katika masuala ya udukuzi, na kwa ubaya zaidi wengi wao walikuwa wakitumia majina au AKA ambayo moja kwa moja ilikuwa ikimlenga Jonathan. Hivyo polisi hawakucheza mbali na Jonathan. Mara kadhaa alikamatwa kwa kesi ambazo si zake, ila kwa kuwa majina yaliyotumika yalikuwa yakishabihiana moja kwa moja na yeye, basi alijikuta akitumikia kesi zisizomhusu. Mei 2008, polisi walivamia tena nyumbani alipokuwa akiishi Jonathan, na hapo walikuta mwili ukiwa bafuni pamoja na karatasi iliyobeba ujumbe ikiwa pembeni yake. Baada ya vipimo vya awali, askari walitoa taarifa ya kwamba Jonathan amejinyonga na kuacha barua ambayo ilikuwa ikieleza sababu ya yeye kuamua kukatisha uhai wake.